Mtaona maajabu live na sio kuhadisiwa tena. Mtaona maajabu yakifanyika hapa live bila chenga yote. Mwenye simu ya kamera anaruhusiwa kupiga picha.
Bwana nimekuruhusu uongee. Unajitambulisha sana. Mwenye simu kubwa, simu zinazo nazo zikaungua. Nadhani unaongea naye ni mtu mzima huyo eti. Hivi madokta hamna. Naomba maji ya kumezea chupa jamani hapo. Kachukue maji pale. Hata maji. Dada vipi umeolewa? Umeolewa? Kichelewa kupika tu mimi nakula chupa. Tajua mwenyewe. Umeolewa? Unaweza kujikuta umepata mpenzi hapa hapa. Naomba maji sana. Wanamuitaga Naibu Manyoka, kijana mwenye maajabu Tanzania nzima. Ni bingwa wa kula chupa, misumari, makopa, tlako ni funguo. Una simu yako mbovu hapa hapa live bila chenga. Naye mkuu naye nitakula miwani yako. Wewe cheka tu. Miwani leo imeenda. Mtendaji kaniruhusu kasema wewe kula tu tutalipa. Soko kuu atalipa. Tutalipa. Hey, tutalipa. Naanza kula chupa, onesha kwanza hivi watu, onesha hivi, pita hivi, pita onesha hivi watu. Hata wambea nao walikuwepo. Wewe brother, mbona kwa mnafiki hivi? Si kwamba atakuja huko. Utakuja kula chupa wewe.
Mikono tuache kupigana, tupigane na maradhi, elimu na umasikini.
Yeah, I see. Jamani, kutunza inaruhusiwa hapo. Kabisa Majoka huyo. Kutunza inaruhusiwa, kutunza inaruhusiwa.
Nitamwacha kabisa. Kesho mwa mnakuja na kachumbari. Mnaponipatia funguo mnaweka na kachumbari. Tunaanza funguo ya blow. Ndio mmeona hii funguo ndio kubwa. Leteni funguo za kutosha. Hata kama wote mna funguo, leteni funguo. Kama mna funguo yote leteni funguo. Nyinyi hamna mageto nini?
Wataka wale nje.
Mnalala kwa shanga zenu. Tendaji nao usiniingie kwenye kazi yangu. Na wewe kinaenda kula maiki, biashara imeishia hapa. Tunaanza na funguo ya tatu tangu nimeanza. Na waandishi wa habari nao walikuwepo. Hata pale ninapokufa mbele ya watu nao watu walikuwepo. Mungu eh. Twende. Nitamwacha kabisa. Kesho mimi mnakuja na kachumbari. Sasa funguo ni chache mnakula. Mjipange foleni wenye funguo wote hivi, yani wenye funguo wote. Mimi mnaleta funguo moja moja ta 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 ta. Haya, mwenye funguo mwingine. Masai ndio ulivyo mnafiki. Ameficha huku, nikuoneshe. Ameficha. Umeona? Haki wanafiki wako wengi. Mwenye funguo mwingine. Mwenye funguo mwingine. Uliza pale nyumbani walionipangishia nyumba. Mimi nimepanga. Ila saizi huu mwezi wa 6 nakaa bure. Alinitishia unahama, nikamwambia unahama mwenyewe mwenye nyumba. Nilikula kioo cha nyumba nzima. Kula vioo vyote, hasara tu. Njoo bro, njoo. Tunajifunza kitu. Umeona kama hivi.
Unakuja na funguo yako unajifunza. Funguo nyingine si ya nne. Hii ya nne ila mleta funguo kubwa kubwa, mleta mafufu tufunguo tudogo tunaisha kwenye meno. Mnafiki mwingine na huyu hapa. Tuendelee. Nitamwacha kabisa. Ila inaisha kwenye meno.
Jamani, hata kutunza.
Ah, ngoja kwanza.
Bado.
Wewe ngoja, mbona una haraka?
Kama mimi na haraka sana.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Na haraka na maokoto.
Maokoto hata mwenyewe ulete.
Naleta sio muda mrefu.
Wewe mwenyewe wa kwanza, wewe wa kwanza.
Ngoja niende
Nakuja funguo ya ngapi? Hii funguo ni ya 5. Sasa kama mtu una uwezo wa kuficha funguo 5, wewe ni hatari. Wananitaka naibu manyoka. Kama maajabu naonyesha leo ni madogo madogo. Maajabu kubwa kuliko mtayaona. Twende twende. Nitamwacha kabisa. Sijui ya ngapi hiyo. Ah, mwenye funguo mwingine, mwenye funguo mwingine. Mwenye funguo mwingine. Mwenye funguo mwingine ya pikipiki, ya nyumba, hata kama polisi huko hapa una funguo ya pingu, njoo. Mimi ni kula tu. Njaa huwa haiumi. Sasa wewe ni kele DJ na wewe ni kele ni ile mic. Kizito hii taarifa anaijua. Wewe ni kele tu ni ile mic. Ehe. Niendelee nisiendelee? Wangapi wanasema niendelee mikono juu? Wangapi wanasema niendelee mikono juu? Hamna upendo. Kumbe mnapenda show ni za bure tu, hamtaki kuona burudani. Yaani kunyosha tu mkono hivi mikono inauma uongo. Njombe mikono inauma au mmelogwa? Ah, mikono juu hivi wanataka niendelee. Hivi watu ni wengi, mikono michache. Jamani asanteni sana, Mungu awabariki. Ngoja niende zangu. Maana show hamtaki. Wangapi wanataka nivute pesa? Wangapi wanataka nivute pesa? Sam, leta kofia. Sam, leta kofia. Nisikilizeni kwa umakini. Nisikilizeni kwa umakini. Nisikilizeni kwa umakini. Mwenye maajabu ni mimi peke yangu. Nisikilize kwa umakini. Uliopo hapa. Una 1000, ukitoa 1000 ukiweka kwenye kofia navuta mara tatu yake. Ukitoa 2000 mara tatu yake. Kutokana na hela utotoa navuta mara mbili yake. Siku ya Jumapili pendwa, siku ya kumtukuza Mungu. Nataka nifanye ajabu hili, baada ya hapo nakula chupa. Nikishafanya ajabu ya kuvuta pesa, yani hapo ukitoa hela navuta mara mbili yake hapa pa sokoni. Hapa pale bila chenga. Baada ya hapo nitakula chupa mbili. Nikishakula chupa mbili nitatoa nyoka. Kabla au nisimtoe nyoka kwanza. Nyoka nisimtoe kwanza. Au ndio nisogezee na Kizito, naomba begi hilo. Kizito, naomba nalo begi langu kwanza. Maana utasikia mwongo. Ah, njoo wewe, njoo huko Sam. Kizito yupo kule. Wewe njoo huko, mbona haraka sana. Sasa sikilizeni. Kuanzia hapa pita hivi. Mwenye 1000 una 2000 una shilingi ngapi? Nataka nivute mara mbili yake. Hapa hapa, anzia pale. Zunguka hivi.